Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatan wa salaman ala habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah. Yaqulu al-Habib sallallahu alayhi wa sallam, kafa bil mauti wa'idha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikitazama upande wangu wa kulia na kushoto, naona wamejaa wanazuoni wakubwa kwa daraja tofauti na kazi tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao na nafha zao. Lakini siku zote huwa ninasema kusimama mbele ya wakubwa inakuwa ni ijaza na ni dua. Hata usiposema neno, hata ukikosea ndo umepatia. Kusimama mbele ya Sheikh Walidi, Sheikh Muharrami Mziwanda, Sheikh Ali Ngeruko, hafidhahumullahu wa atala Allahu baqaahum, sio jambo jepesi kwa kweli. Tuba liman raani au hurrimatin naru ala man raani au raa man raani. Hadithi sahihi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema moto umekuwa haramu kwa yule ambaye ameniona mimi au amemuona yule ambaye ameniona mimi. Waru'ya huna mutlaqa kad yakunu manamiyan au yaqadhatan. Kwa hiyo kuonekana na wakubwa ni dawa. Kama kuna jicho la hasadi, basi jicho la kheri lipo. Na sisi tuna watu wa tarika tunaamini nadhara. Kwa hiyo mimi leo sisemi, siwezi kusema mbele ya wakubwa. Nachotaka ni nadhara. Sheikh Abbas Ramadhan, kanuni inasema man yara la yura, yeye mwenye kujulikana hajui watu. Mzee wako mimi namrehemu kushinda hata wewe mwenyewe. Sijamuona lakini nampenda sana Sheikh Ramadhan Ibn Abbas. Na hiyo ni misdako ya maneno ya Mungu, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda. Si tunampenda Sheikh Muhammad bin Ayub lakini hatukumuona. Tunampenda Sheikh Shaban bin Hariri lakini hatukumuona. Tunampenda Sheikh Suleimani Mbwana, Sheikh Muhammad Suleimani Alawi, hatukuwaona wazee hawa. Tunawapenda kwa nini? Mungu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda. Mungu atawekea mapenzi tu. Usipate tabu, hata kama watu hawakuoni, Mungu atakuona. Mimi niseme neno moja nikae chini, kama nilivyotanguliza kusema, mimi hapa nilikuwa napata nadhara na baraka ya wazee, lakini pia na kuwasifu na ujanja, kwa sababu kuna maneno muyachukue yanasema hivi: likulli swarimin nabuwatun wa likulli jawadin kabwatun. Kila kitu chenye ncha kali huwa kinakuja kinapata butu au udugi. Kisu si kikali kile, kuna wakati kinafika kinakuwa kikati vizuri kile. Sasa hawa ndio wanazuoni wetu, ndio uyunu Dar es Salaam. Haulai almashaikh hum yumathiluna madrasata Dar es Salaam. Indama nasma'u kalimata Dar es Salaam hunaka mashaikh yumathilunaha wa hum haula اللي hum fi yamini wa shimali. Hawa ndo wanamathili, wanaakilisha ile madrasa Dar es Salaam. Unajua kule Hadharamuti wao wakisema wanasema shekhe huyu ni katika mashekhe wa madrasa tu Hadharamuti, yani Dar es Salaam yote wanaifanya kuwa ni madrasa. Maneno yangu haya yanaakisi nini? Hawa itafikia wakati sisi ambao sasa hivi ni wasaidizi wao, sisi ndio tutakuwa nafasi zao. Sasa wasipotupa nafasi hizi, tutakuwa baadaye hatujui kusema. Kaja rais unatukana, hujui protocol, unaongeaongea ovyo. Kaja mufti unasema sema tu ovyo. Lakini tukisimama mbele yao tukikosea, wanao nafasi ya kutuambia, Abdurrahman, hapa mwanangu umekosea, usiseme hivi mbele za watu.
Neno langu la kumalizia namalizia nikae chini, neno ambalo anatuhadithia al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Imam Ghazali ni mtu wa ajabu sana. Ukisikia Imam Ghazali akili yako safirisha, nenda mbali. Kitabu chake ni Ihya'u Ulumiddin. Watu wakubwa wanasema laula al-ihya'u lakafa al-Qur'anu an yakuna Qur'anan, laula al-Qur'anu lakafa ihya'u an yakuna Qur'anan. Lau si Qur'ani Ihya Ulumiddin ingetosha hiyo Qur'ani, watu wangepata mwongozo. Huyu ni muasir na Imam Mahmud Jarullah Az-Zamakhshari. Zamakhshari anaitwa Jarullah, jirani wa Mwenyezi Mungu. Amefanya ibada pale Haram Maka miaka 20 hajatoka. Yuko Maka na tufu pale. Lakini huyu alikuwa afui dafu mbele ya Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Siku moja wana munadhara, wanafanya na munakasha hivi, Imam Ghazali na Imam Zamakhshari. Majibu ya Imam Ghazali yanatoka katika paji la uso ya Imam Zamakhshari. Yeye nimekusogezeni karibu mumjue nani ninayemueleza hapa. Nyie mkifikia Imam Zamakhshari na Ghazali mnafikiria vile vitabu vya Kariakoo vya uganga vimeandikwa Ghazali. Kitabu cha Ghazali utapata Kariakoo. Sasa natuhadithia huyu Imam Ghazali anasema, inna rajulan minas salihina ra'a imra'atan tudhishu bilbuka. Anahadithia Imam Ghazali kwamba mmoja katika watu wema alimuona mwanamke analia sana. Alikuwa akisema nini mwanamke huyu? Anasema laitani wallahi laqad saimtu min hadhihi alhayat, nimechoka na maisha haya. Mani alladhi yabi'u almauta fa ashtarihi, nani anauza kifo nataka ninunue, nimechoka kuishi majanga ninayo mimi. Imam yule mtu mwema akamuuliza yule mama, ya amatallah alaki amalun talqaina bihi Allah, wewe una amali ambayo utakutana nayo Mwenyezi Mungu, mbona unataka kufa, umefanya nini we? Akasema hivi, afaraaitahu yu'adhibuni wa ana uhibbu, hivyo Mungu anaweza akaniadhibu mimi na mimi Mungu ninampenda? Haiwezekani. Na njia nyepesi ya kumfikia Mungu ndio njia ya kupenda. Ndio maana watu wakubwa wasema tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpendeni Mungu. Kumpenda tu peke yake ushaokoka na adhabu. Na hayo kasema mwenyewe Mtume, almar'u ma'a man ahabba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.